Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya benebene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Nchi yetu iko mugiza, na sisi Wakongomani sisi wenyewe ndio tunajitia mwile giza. Mambo ni mengi sana ambayo iko natendeka Mkongo ambayo Mungu hawezi penda, hapendi. Eh? Batraîtres biko bengi sana sana na banajulikana. Nishukuru kwanza président kusema kwamba yuko anaanza kufunga wamoja, wote ni kufunga na kuua, sababu ule traître alishafanya trahison, anatrahir nchi, anatrahir batu beko wa ovyo. Kwa nini kumchunga? Eh? Hata namutia kwa prison kule, ataleta ma idéologie ingine mule mubaya mu prison mule, atafundisha watu mambo ingine yenyewe haiko sawa ya kuleta tu fujo mwinchi. Mtu wa vile nafaa kuua. Président anapaswa kuwa mkali na kuwe mwenye kupunir, si kuhurumia watu. Utahurumia mtu mwenye akuhurumie? Jameni, eh? Bale batraîtres bote ni kumaliza, balishaua watu wengi sana.
Damu ya watu wengi hawezi kuwa sawa na wale watu wachache wenyewe mko mnahurumia kama ni batretre wenyewe. Inafaa mtu akifanya ile kosa yenyewe haifai, inafaa kumumaliza tu. Si mnajua ni mfano ya magugu katika ngano. Ile inaonyesha vitu nyingi sana na ina maana nyingi sana. Siku mimea tu, hata kwa watu. Ukitia mtu mbaya mwako munyumba atakudhulumu tu. Au akiwa mchawi, mchawi hana huruma, iwe huko hata bwana yake wala mtoto wake atamuua tu. Sasa ukimtangulia wewe kama uko na namna nyingine amaliza tu. Ni mambo ya kushangaza. Tunasema kwa tretre kwanza pale. Tunaenda huku makanisa. Bale wenyewe biko wanasumbua watu wale makanisa, wapadiri, mapasere. Mafaga ni kuwa na watu kama wale na kuwahurumia tu. Kwa nini hawawezi fungwa hao? Sio vile wale wengine wiko wanafungwa. Unafaa kuangalia upande wa pasere kwanza, hao wale watu wa makanisa ndio mwenyewe kabisa, mko giza kubwa. Unaona pasere iko naomba, lakini mambo mengine iko nayo ni mambo ya giza tu. Na kuna wakati wanaenda kufanyia mabetizo kwenye madhabahu. Wanafanya mambo yenyewe haifai na udanganyifu nyingi. Na watu wengi wanajua ile makanisa, wanajua wale wa pastori ni wauaji, hawezi penda mwingine apate ndani ya kanisa au apate kacheo. Akiona mwanamke mwenyewe anampendeza atapenda amfuatilie bibi wa mwenzake. Ile ni aibu mbele ya ulimwengu na mbele ya Mungu. Mungu hapendi vile. Atafanya maombi yake na kuongea kwa lugha. Sasa Mungu atasikia kweli? Maombi ya mwenye dhambi ni kama mtu mwenye iko napiga filimbi ndani ya soko. Mungu hata hawezi sikia maombi yako. Jameni, wapasteri, wazalendo wako waenda kufro, kuvita vita na kuja makali sana hizi siku. Muombe Mungu msamaha kwanza, mwache watu wapigane vita, nchi ingie katika amani. Nyinyi ndio maana amani yaingie, mnatuingizia giza mwinchi. Hii ni kuletea wenyewe kwaenda kuvita manuksi. Mwache kwanza ile mazambi yenu yenyewe mko wanafanya. Nyinyi ndio watu wa kuinua watu kwa vita, sawa vile Musa alikuwa anafanya. Sasa nyinyi ndio kwenda mnabaka wanawake wa wenyewe, mnawana makanisa wivu, Mambo yasiyofaa, upendo hamna. Ukiona ule mbona unapendelea mwenyewe anapendelewa kanisani, manake ana shaba naye. Kama siku juu ya bibi yake ni pesa mwenyewe uko nao. Ndio tabia ya paseli ba hizi siku. Na ile ni aibu sana. Na wakisemewa asa ataombea Mungu amlaani. Wewe ulaaniwe kabisa kwa jina la Yesu. Mtu wa shetani, wewe unalala pamoja na shetani kukitanda moja. Ukuamka unaingia kanisani, wewe unafanya maovu. Na ulaaniwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bali wapastere wote. Muache ile tabia. Na Wakristo na nyinyi benye mnaingia maka, utajua kabisa huyu Mkristo, huyu mpasere ibada zake haziambatani kabisa na maneno ya Mungu. Tabia zake haziambatani na maneno ya Mungu. Lakini utakuwa unaingia mbele kanisa tu.
Unafata nini mule ndani ya kanisa ya Ibilisi? Wewe na wewe njia gani utaenda sasa wakati uko naingia kwenye kanisa na unajua ile makosa ya ule pastor, na wewe unashiriki zambi na wewe pamoja na yeye. Siku ya mwisho utaenda wapi? Haya, wengi wanafata utajiri, wapata wengine waolewe nini, lakini unaenda vile na unajua kama huyu akamilike ni mtu wa shetani, lakini unapenda tu uende upate utajiri na wewe unaacha Mungu. Haujui kama Mungu anaweza kubariki atakupatia ile utajiri, unasahau Mungu. Pole kabisa kwa wale wenyewe wanadanganywa na wale wa pasteri, mjikinge. Jambo wenyewe naweza kusema Wakristo wengine wale wenyewe kwa na roho nzuri, wenyewe wanaongozwa na roho wa Mungu kabisa, tuombe Mungu kusudi vita wale waasi wote waangamizwe, tubaki katika amani. Tuombee wale wapasere wakorofi na wale wapadili wale wa makasisi wale watu wa kuzimu. Tuombe Mungu kabisa angamize nguvu zao, aneutralize nguvu zao kabisa katika jina la Yesu. Serikali ifanye nguvu kuangamiza wale batretre. Kagame iko Rwanda pale, ukifanya tu fwe banakualeve, iko na grupe yake yenye nafaka ile kazi yenye na iko bien formé. Abaweze enda aleve mtu mwenye ana hatia, bale wote wa malfaiteur utaona tu fwe anapotea kwa heri. Sasa Kongo namna gani? Ni kuachilia tu magugu iko naharibisha ngano, wakati wa mavuno utavuna nini? Na magugu ishaharibisha zile ngano zako zilizopanda. Si vizuri kuishi katika na watu kama wale. Tuombe Mungu Mnyarwanda aishe. Na ukijua kwenye kwa Mnyarwanda au kwenye alihusishaka Mnyarwanda nafasi, mkamate ile nafasi mjenge yako. Waende wajengee Rwanda. Ili kukakana wale watu, ndio maana wanatuzoba sana. Watusingizia tunawaka Wanyarwanda Mkongo, tunawaka Wanyarwanda Mkongo. Awawawe wapo na amani. Bajenero bengi bagali mujeshi bataachiliwa tu. Bengi batumia kwa anele kubambo mbalimbali na muna baachilia tu na biko abo ni wa devale masekre yetu ku Rwanda kule kubadui. Ile ni kosa serikali nayo ile. Kama uisha angusha mti nani juu nani ndani ya maji machafu, sitakurukia tu. Kwa nini kuhurumia wale watu? Mnawabembelezea nini? Serikali hii ni mambo moja ya ovyo sana. Ngine jambo lenyewe naweza sema juu ya serikali yetu, mnatuma wazalendo ku nani kufro kule Uvira, ni vizuri sana, tunafurahi na ile kitendo, lakini na tunaona wana mabunduki, lakini ndege ziko wapi? Na kila mara tunasema kama hii maudio naendaka, kama iendake hatujui kwa kubwa. Ndege ndio vita. Ndege ikipiga infanteri nayo inakimbilia pale na kamata pale. Ndege ikipiga infanteri inaingia pale na ndio kuendelea. Unaona wapo wazalendo wako wanapigana vita ni defensive. Sababu wakati wana nini Pengine hawapo wengi, wakipiga wale waasi wanakimbia, banani batabakia ile fasi wakiwafuatilia. Unaona, si wanaweza geuka tena, wanakuwa nyumba yao. Ndio maana wazalendo wanarudiaka. Inafaa ndege napiga na infanteri inaingia, na ndege ziko zinazunguka ziangalie namna ya muvema ya ba enemi. Utasikia ba enemi wanaingia wanaenda fasi fulani na ndege ziko, si mnawafuatilia kule kule kwenye viko wanaenda na mnawapiga kule juu hakuna population mingi. Bali wenyewe viko Kamanyola viko atokea ndani Cyangugu ama namna gani? Siko atokea Bukavu. Bukavu mpaka Kamanyola kuko fasi espace mingi kabisa, hakuna watu. Ndege inaweza kubavize pale na tawapigia pale. Ndio kosa serikali ile. Wazalendo mulalamike, muombe ndege zikuje zianze vita. Siku sema marezo sosio Kongo iko na mandege mingi sana na zifanye kazi na zionekane kwanza. Ambo na kamataka mapicha kule ku Ukraine au nani kwa Putin kule Risi, ndio mnatuonyesha sema ndio ndege za Kongo hizi. Japokuwa ni uongo. Tunataka vita ianze vizuri zaidi. Finale ndio hii. Ndege zitumike. Na Rwanda sijui sababu gani serikali inaogopaka Rwanda. Siwezi nilaumu pale sababu najua batretre ndio wengi. Lakini tulete amani ndani ya nchi yetu kwanza, ndio tutajua ile mambo mengine.